Watu watatu wakazi wa kata ya Samina, halmashauri ya mji wa Geita, wamepigwa na kujeruhiwa vibaya na askari wa hifadhi, huku mtoto wa miaka 5 kukimbilia pasipojulikana baada ya kukutwa wanafanya shughuli za kijamii eneo la hifadhi ambalo lipo pembezoni na makazi yao, huku mama mtoto huyo akiiomba serikali imsaidie iweze kumpata mtoto wake. Kurasa ilifika eneo la Samina na kukuta watu hawa wamejeruhiwa vibaya baada ya kuchezea kichapo kikali kutoka kwa askari wa hifadhi. Nao wanaeleza tukio hilo lililotokea mwishoni mwa mwezi Novemba, ambapo mkuu wa wilaya ya Geita Wilson Shimo aliunda timu ya watu 9 iliyofanya kazi kwa siku 7 na kugundua maofisa wa hifadhi walitumia nguvu, hivyo hatua za kinidhamu zitachukuliwa dhidi yao.
Wakaenda pale sasa Ubagani sasa kambini kwetu, wakaanza sasa kunipiga sasa, wakaanza kunipiga, wamenipiga maana wamenipiga nadi nikazimia, wakaanza kunimwagia maji machemu, yakaisha hapo maji machemu, wakaanza kunimwagia maji ya baridi.
Yaani mimi nikapigwa kuliko huyo mzee mwingine ambaye tulikuwa naye. Mimi nikapigwa sana nikaumia kuliko yeye, hadi nikafungiwa na kamba miguu zote na mikono zote.
Yaani ilikuwa jana asubuhi tulienda kule shambani, mtoto yani maliasili kaingia mle porini, ule muda wa kukimbia mtoto kama amenipotea mle porini. Nilimtafuta sikumuona, na leo asubuhi tumeamkiako hatujampata.
Katika taarifa yetu hiyo tumegundua mambo kadha wa kadha, ikiwemo matumizi ya nguvu kupita kiasi, lakini pia matumizi mabaya ya sheria, kwamba katika hali ya Samina kwa mfano, kipigo ambacho wananchi wale walifanyiwa haikuwa na usahihi huo.